Tena sasa anakuja kusomea Oscar Sudi ati anasaidia wale watu hawezi jisaidia.
Andika huyu jamaa kiasi huko asiage.
Mimi nataka niambie Ken
Amekosa kitu.
Nywele sauce.
nywele sosu mwenye ana nywele kwa kichwa na ako na 22 years na ni Chebukati.
Every year 22.
Juzi Gaucho amemtumia 40,000 hapo
Hey!
Akakula.
akakula. Ukiona anasifu Gaucho anakuanga ametumiwa pesa. Omoshi ni kama Gaucho nani nywele sosi Tolibaka Ken ni kama bibi ya Gaucho, kwa sababu
Yeye na Kasmuel. Yeye ni bibi mkubwa Kasmuel ni mdogo.
yeye na Kasmuel nani ndio bibi mkubwa hapo, wanakulana.
Kasmuel.
So mimi nataka niambie Ken, don't be a useless and don't be a stupid. Mimi kama Nuru Okanga naheshimu Mheshimiwa Oscar Sudi, na mimi msianze kuweka maneno huku na huku, kila mtu ako na bahati yake.
Kabisa.
Wakati Mheshimiwa Oscar Sudi aliniona, hata ataona mwingine kwa hii bunge. Na mimi nataka niambie Mheshimiwa Oscar Sudi na niambie wananchi ya kwamba wale watu hawajasoma ndio wanasaidia watu sana.
Exactly.
Wakati Mheshimiwa Oscar Sudi alinipea pesa, wabunge wako kwa ODM, si wako? Nilikuwa na support UDA ama nilikuwa na support ODM? Si mimi nilikuwa mtu wa ODM. Na Mheshimiwa Oscar Sudi akaniona kutoka mbali, akaniletea 700. Mnaanza kupiga kelele ati hiyo 700 nilinunua tu tingatinga. My friend, mimi akili yangu inashinda mwenye amesoma. Keni amesoma na hana kitu. Mimi hiyo tingatinga inaniingizia 450 per day nyumbani.
Akomota
450 per day.
450.
Waluya munakula ugali.
Haina shida. Mimi najivunia ya kwamba Oscar Sudi alinipea pesa, nikanunua tingatinga, nikaweka store ya mahindi, nikaweka kaduka na nikaongeza stoku ya kuku. Wewe unajivunia nini? Ken anajivunia nini? So Mr. Speaker, hapo sitaki kuongelea.
40,000.
Nataka niingie kwa mada kwa sababu hii nataka kwenda.
Watu pia
Nataka niseme hivi. Mheshimiwa Oscar Sudi, mimi nawaambia for free, kama mtakuwa hai kwa hii Kenya, hii Kenya yetu ya saa hii, atakuja kuwa president wa hii nchi.
ama gavana
Mimi nawaambia
Saini doctor.
anaweza.
saa hii Mheshimiwa Oscar Sudi ni doctor, amepewa degree PhD, na wewe uko hapo unang'ang'ana na Mheshimiwa Oscar Sudi.
Doctor. PhD. Serikali ya Ruto.
Mimi nataka kuwaambia Moi alikuwa standard 7 dropout.
Term 1.
Alikuwa mwalimu.
Term 1 standard 6. Moi alikuwa standard 7, ati uongo?
Alikuwa mwalimu Moi. Ukweli, ukweli.
Ah, kwani hao watu hawajui historia ya Kenya?
Moi alikuwa standard 7, alikuwa standard 7. 7.
Moi alikuwa standard 7 na standard 7 ya kitambo ilikuwanga mtu amesoma na alikuwa mwalimu.
Na tena alikuwa mwalimu. Exactly.
Standard 7 lakini teacher.
Ni teacher.
Mwenye alionyesha Moi Nairobi ni baba ya Musalia Mudavadi Mudamba.
Exactly. Mdamba.
Kama hamjui historia kujeni kwangu.
Na muko wapi?
Na Mheshimiwa Oscar Sudi hizi vitu anafanya, mmeona akipati watu wawili ndio wameonekana wakipatiana chakula. Mheshimiwa Oscar Sudi na PK Salasya amepeana mpaka baiskeli za viwete.
Kweli.
Alafu niambie ati Salasya ataanguka kura matako yako.
Inanuka.
Ben Washiali, mimi nataka niambie Ben Washiali.
Inanuka nini?
Ben Washiali, umekuwa mbunge Mumias East for 15 years. Kazi yenye Salasya amefanya Mumias East ni kazi yenye ulifanya miaka 15.
Wao ndio waliuza Mumias.
Nataka niseme hivi. Ben Washiali waliuza Mumias.
Waliuza Mumias, haya full evidence.
Nataka niambie Mheshimiwa Oscar Sudi, kongole kwako kwa kuona watu wa Kapseret kuwapea chakula.
Jacaranda.
Na Mheshimiwa Oscar Sudi, one day saa hii mwenye hajasoma huyo Mheshimiwa Oscar Sudi, Timberland yake imeandika watu 480
Punguza bangi mzee.
Andike watu wa
Timberland.
Bwana hapo hoteli,
Jacaranda.
na mtu mmoja anapata mshahara ya 10,000 per month.
hiyo ni hoteli. Na kuna mjaluo kuna hoteli wa MP huko Lalwani.
Mnasikia?
Hakuna.
So mimi nataka niseme hivi, wale watu ambao hawajasoma ni wako na akili kuliko wenye wamesoma.
Sasa imeingia kwa macho yake.
Hiyo ni wanafanya
Sasa tulisomesha
Wako na akili, watoto wasome tu.
lakini akili tofauti tofauti.
Kuna akili ya kuzaliwa na kuna akili ya kusoma. Mheshimiwa Oscar Sudi Ako na akili ya kuzaliwa.
Kama Solomon.
Sema knowledge.
Kama Solomon ako na knowledge.
Solomon.
Kuna wasomi wako na pesa hawawezi toa.
Ni ukweli.
Mheshimiwa Oscar Sudi anakumbuka mahali alitoa, mahali alitoka, ndio unaona anapeana chakula.
Raila hawezi chakula.
Mmeona mbunge wa ODM amepeana wapi?
Mimi sitaki Junet. Junet anapeana sijui maragwe na nini.
Babu Owino bwana.
Babu Owino peke yake ndiye anapeana, amepeana chakula.
Amepeana bwana. Amepeana.
So mimi nataka
Embakasi East yote.
Wapi?
nimalizie.
Wapi?
Bwana babu amepeana bwana.
Kwani akuletee?
Nataka nimalizie kwa kusema hivi.
Hao ni watoto wa babu, unasikia vile wanakaa ngumu.
Bwana babu no.
Babu unogolo chiemo kocha yawa.
Mada ingine ilikuwa,
Sirwari.
Utawala.
nataka niseme hivi.
Malizia.
Gachagua ako right ya kuongea mambo ya pombe na
Ya Jacaranda.
Jacaranda walipewa pesa.
kukemea pombe Mount Kenya. Ukiangalia hapa Nairobi, mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya hapa, Gachagua ako na right ya kuwatetea kwa
Hey, hey.
Hiyo ni ukweli.
sababu mkienda mpime DNA watoto wenu 90% ni Waluhya na Wajaluo.
Si mzae kweli.
Hiyo ni ukweli ya mambo,
Na ni ugonjwa tu.
Mzae kweli.
kwa sababu mnaenda mnakunywa, wanaume wanakunywa pombe, wakifika kwa kitanda our function wanatupea sisi responsibility kama Waluhya, tumalizane huko kwetu, tena tuwaingie tuwafanyie kazi usiku.
Hawa.
Uzuri ya Kikuyu Kikuyu ukizaa naye anaenda na mtoto.
Gachagua, Gachagua, pigane na pombe. Na ukiona Gachagua anaongea iko lisemalo lipo.
Hiyo ni kweli.
Lockdown
Asemalo uongo.
Gachagua bwana, punguza bangi.
inakuja yake. Hawa. Lockdown yake inakuja.
Gachagua ndiye alikuwa msema ukweli, na hii government haitaki.
Lockdown inakuja. Lockdown yake inakuja.